Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya vitu ambavyo klabu ya soka ya Simba kwa sasa imefanya ni kuhakikisha kwamba inatengeneza kikosi kipana, kikosi hicho ambacho kitaenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na kuwa tishio. Unavyoambiwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa ni moja kati ya kikosi tishio barani Afrika, na unavyoambiwa Simba cha kwanza siku ya leo tumeweza kushuhudia wameweza kuwa klabu ya kwanza barani Afrika kuingiza mashabiki wengi kwa mwezi mmoja, ambapo klabu hiyo wameweza kuingiza washabiki milioni 5.36 katika upande wa social networks, yani ndani ya mwezi mmoja. Hizo ni pongezi nyingi kwa klabu ya soka ya Simba. Lakini ukiachana na issue hiyo, story ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Barbara Gonzalez, ambapo Barbara Gonzalez ameweza kutembelea makao makuu ya klabu ya Al Ahly, ambapo ofisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez akiongozana na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Mulambi Ngabi wametembelea makao makuu ya klabu ya Al Ahly iliyopo jijini Cairo, Misri, na kukubaliana kushirikiana kwenye maeneo ya biashara, ufundi na uendeshaji wa wachezaji kwa kujenga kituo cha kukuzia vipaji kwa kushirikiana na timu ya Al Ahly, ikiwa ni kituo cha kwanza nje ya Misri barani Afrika ambacho kitaendeshwa na Simba na klabu ya Al Ahly. Tunaona pia wamekubaliana hapo baadaye kutakuwa na mechi ya kirafiki ambapo Al Ahly watakuja kucheza na Simba katika uwanja wa jijini Dar es Salaam hapo. Kwa hiyo tunaona kwa mara nyingine tena Simba na Al Ahly zitakutana. Unavyoambiwa tunaona kwa sasa Simba wanaendelea kujitanulia wigo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba inatambulika kimataifa, na tunaona kwa sasa Simba imetambulika kutokana na kufanya vizuri katika klabu bingwa barani Afrika na kuweza kuvutia mashabiki wengi ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Na tunaona kwa sasa wameweza kuingia ushirikiano na klabu kubwa barani Afrika, moja kati ya klabu ambayo yenye makombe mengi sana duniani. Unapoongelea klabu yenye vikombe vingi duniani, basi klabu ya kwanza ni Al Ahly, ya pili ni Real Madrid. Kwa hiyo tunaona Simba wanataka kuiga mazuri kutoka kwa Al Ahly. Kwa nini Al Ahly wanafanya vizuri? Basi na wao wanataka wachukue mazuri ambayo Al Ahly wanafanya na kwao kuwa moja kati ya klabu kubwa barani Afrika. Ndio maana wameweza kuweka mechi, pia watasaidiana katika mambo ya uendeshaji wa klabu, pia kujenga vituo kwa ajili ya kukuzia vipaji. Ni moja kati ya vitu ambavyo klabu ya soka ya Simba wameweza kubaliana na klabu ya Al Ahly, ambapo tumemshuhudia mkurugenzi Barbara Gonzalez ameweza kutembelea makao makuu ya klabu hiyo, pia ameweza kupiga picha katika kiwanja cha Al Ahly, pia ameweza kuwapa jezi Al Ahly na Al Ahly wameweza kumpa Barbara Gonzalez jezi ya timu ya Al Ahly. Kwa hiyo tunaona ni ushirikiano mzuri baina ya vilabu hivi ambavyo wanaanza kuvijenga. Kwa upande mwingine tulishuhudia kwa upande wa Yanga, wao na Sevilla kule Spain waliweza kuungana na kuleta mifumo ya kiteknolojia zaidi, yani mifumo ya kidigitali katika uendeshaji wa klabu, ambapo Sevilla watawapatia Yanga. Hizo ndio story ambazo tumekuletea siku ya leo kuhusiana na Simba kuingia katika share moja na klabu ya soka ya kule Misri inayofahamika kwa jina la Al Ahly. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako unazungumzia vipi kuona Simba pamoja na Al Ahly kuungana. Je, Simba wataweza kufanya vizuri kama Al Ahly inavyofanya? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.